Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Mimi ni Karebo Mashaka, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha unapata taarifa zote za kimichezo ambazo zinatokea katika uga wa kimichezo kitaifa, muda mwingine na kimataifa. Watu tunaangazia michezo kadhaa ambayo imekuwa ikiendelea, lakini leo kubwa zaidi tunaenda kuangazia sakata la makocha kufukuzwa, ambapo mara baada ya Robertinho wa Simba Sport Club basi Felix Minziro naye pia ameweza kufurushwa na kupewa thank you. Watu wanasema hivyo. Nipo hapa na mchambuzi wa masuala ya michezo ni Benedicto Misana, mwandishi wa habari aliyebobea hapa. Naenda kuzungumzia haswa nini kinachosababisha pengine makocha kuweza kufukuzwa, pengine wanaonewa, lakini pia ni nini haswa sababu inayopelekea hivyo. Si timu kubwa wala si timu ndogo. Thank you zimezidi Beni. Beni, thank you zimezidi, na ukiangalia ligi kuu bado ndio kwanza haijafika hata katikati, zinazidi kuongezeka zaidi ya makocha 8, maximum 7 hivi na kuendelea, wameshaachana na makocha wawili.
Zimezidi na zinaongezeka mpaka sasa hivi timu nane zimeshaachana na makocha. Yaani Singida ameshaachana na makocha wawili. Kwa hiyo maana timu nane tayari.
Tuanze kuzitaja. Thank you zipo ngapi? Kuna Mtibwa, Ihefu
Mtibwa, ngoja tunaanza Mtibwa Bibukondo.
ashapewa thank you,
Yeah, alafu tunaenda Coastal Mwenye Zahera shapewa thank you, na tunakwenda Simba Robertinho tayari ya, na leo mapema kabisa tumeamka na taarifa ya Fred Felix Minziro kuachana na Tanzania Prisons, shammuhusu, lakini tunakuja twende kunako kikosi cha Singida ambao wao mpaka sasa wameshaachana na makocha wawili Shamas na Mindedov wameshaachana, lakini twende Namungo wameshaachana na Mwinyi Cedric Kaze shapewa thank you ya hao ni makocha ambao mpaka hivi tunavyozungumza hatutokula nao Krismasi wakiwa kwenye majukumu yao mama, lakini Ihefu na wenyewe na Zuberi Katwila ndoa yao mapema tu ndo
shapewa thank you. Simba, mbona unasahau Simba? Ameshapewa thank you yake. Felix Minziro thank you tayari imeshamhusu. Singida wawili dabo wameshaondoka, thank you mbili. Cedric Kaze, Cedric shapewa thank you na ameshaondoka. Yeah, lakini ameshaolewa sehemu nyingine,
yuko kwenye
ameshaolewa sehemu nyingine na anaendelea na majukumu yake ya ndoa nyingine mpya.
majukumu yake sasa ya.
Sasa tutazame kwanza Beni, kufukuzwa kwa makocha kupewa thank you si timu ndogo wala si timu kubwa. Popote pale msako unaendelea kama kawaida. Ni mechi 9 zimeshapigwa mpaka sasa hivi.
Yeah.
Shida ni nini Beni, hasa kwa haraka haraka ukiangalia kwa tathmini ya idadi ya makocha ambao wameondoka kwenye vilabu vyao?
Shida mimi nadhani ni matokeo mabaya kwa timu, yaani hivi makocha wanaonekana kutokutimiza majukumu yao, ndio maana wanapewa thank you kama majukumu yao
Ni kweli makocha hawatekelezi majukumu yao au
sisi tunachokiona huku nje saa ni kwamba makocha hawatekelezi nini, hawatekelezi majukumu. Lakini kwa ukiingia ndani kabisa kwenye hivi vilabu unaweza ukakuta pengine viongozi ndo shida, kwamba mwalimu
wana shida? Mimi nikawa najiuliza kitu kimoja, why sio timu kubwa, sio timu ndogo. Tunajua katika soka letu la Tanzania ni timu kadhaa ambazo zinaweza kusajili wachezaji, mchezaji yote ambao wanamhitaji na wakamsajili, na ambapo akishamsajili kwa gharama yoyote, manake kocha ndo inabidi aingie kwenye mfumo wako, sio mchezaji aingie kwenye mfumo wa mwalimu, ambapo akishindwa kufanya vile ambavyo wanataka wanafukuza.
wakamsajili ya. Mimi
Timu hizi ndogo za daraja la kati imekuwa kuwaje na wao nini kinawasibu Beni?
Yaani
Ninashindwa kuelewa hapo.
mi
Hebu tupe uchambuzi hapo.
binafsi nikisema labda mimi kwangu mimi sasa ndo nije nizungumze tukiachana na aina ya matokeo tunayoyaona nje ambayo yanapelekea makocha kufukuzwa.
Okay.
Mimi ninachokiona ni viongozi wa hivi vilabu kutokuwa na mpango endelevu, alafu kingine viongozi wa hivi vilabu ni waoga, siseme ni waoga.
Waoga namna gani vipi Beni?
Yaani ni waoga kwenye kile walichokitengeneza wao, yaani hawaamini kile ambacho wamekitengeneza wao na hawakipi muda kwamba tumeinvest wachezaji kwa haraka sana, si umeona?
Kwamba wanahitaji mafanikio ya haraka sana.
Na hii ni kuna dhani inachagiza pengine hata na ligi yetu kuwa bora, ndio maana makocha wengi wanafukuzwa, si umeona?
Beni, mbona hapo yaani kutimuliwa kwa makocha wengi wengi ndo ligi yetu inakuwa bora kweli Beni?
Kwa sababu inachangiwa na ligi yetu ushindani kuongezeka na kuwa bora, kwa sababu vilabu vingi vimewekeza hela kubwa sana.
Oh, okay.
Kwa mfano tuzungumze hataki masiara, si umeona?
Kwa hiyo hataki kuona mchezo, anataka kuona timu inanyoka mbele kwa mbele.
Hataki masiara. Kwa mfano timu kama klabu kama Singida ambayo ni msimu wake wa pili hivi sasa, angalia aina ya sajili ambazo imezifanya, lakini chukua hata majina, si umeona majina ambayo yameingia kwenye kikosi. Leo tunavyozungumza Duke Abuya anaunda kikosi cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars na ameitwa.
Na ameitwa, yupo kwenye majukumu.
Beno Kakolanya yupo timu ya taifa anatokea Singida Singida Fountain Gate FC. Si umeona? Maana yake ni kwamba investment ambayo imeshafanywa na viongozi ni kubwa, na pengine fedha ya usajili ambazo zinafanywa na hivi vilabu ndio vinapelekea hiyo pressure kuwa kubwa. Na hiyo pressure kwa sababu, na hii inatokana kwa sababu mwalimu, coach anapewa muda mfupi, yani mpango wa muda mfupi. Bana, sisi tunavyotuona hapa, kwa mfano vilabu hivi vya tunasema mid table team, mwalimu anapewa, anakuambia bana, sisi tunaona tumekupa timu, si umeona? Kama tumekupa timu, maana yake sisi tunataka timu ibaki kwenye nini? Kwenye msimamo kwanza. Sisi kipaumbele chetu sio ubingwa, tofauti Simba na Yanga labda na Azam ambao hivi karibuni wao kidogo ndo wanazungumza ubingwa. Hivi vingine ni kubaki ligi kuu, kwa sababu ligi kuu wanataka waendelee kuonekana ligi kuu. Na moja kati ya vilabu juzi tulikuwa tunazungumza na Pendo, afisa habari wa kikosi cha Tabora United, na nilimuuliza swali, vipi mbio za ubingwa ambao mlizungumza wakati mnamtambulisha kwamba wao kipaumbele chao sio na sio ubingwa Wabaki ligi kuu.
Na akathibitisha kwanza wanataka nafasi za nne za juu, wakikosa hapo wabaki ligi kuu.
Maana yake ni kwamba mpango wao ni kubaki ligi kuu. Sasa utabakije ligi kuu kama timu yako inapata matokeo ya kusuasua
ambayo sio ya uhakika.
Sio ya uhakika. Kwa hiyo moja kwa moja mwalimu anaonekana yeye ndo kama ndo changamoto. Scenario ya Fred Felix Minziro ni kwamba yeye alipewa option ya kusajili wachezaji. Sasa aina ya wachezaji pengine ambao wapo mara kadhaa tu, nadhani kwa ni mechi dhidi ya kuna mechi alifunga goli 4 ya Prisons, mechi baada ya mechi na Azam, Minziro aliulizwa mbona timu yako imeendelea kupoteza michezo, akasema mimi yes, ni mechi baada ya Simba, Tanzania Prisons, Ya baada ya Simba timu yako imecheza vizuri, alafu baadaye sasa ikatoka kwenye nini?
Prison Baada ya Simba.
Ikatoka kwenye, akasema mimi wachezaji wangu siwaelewi. Tunaelekezana mazoezini vizuri, makosa ni yale yale, tunarudia yale yale mazoezini, tunaelekezana vizuri.
Kwamba makosa ni yale
Maana yake ni kwamba wachezaji hawa hawaelewi.
Beni, Umesema moja ya sababu ambayo pengine imepelekea Felix Minziro kutimuliwa kunako kupewa thank you, niseme hivyo, kunako klabu ya Prison kwamba alipewa fursa ya kuweza kusajili wachezaji. Nafikiri atakuwa alisajili kwa kiasi fulani.
Tetesi, kwa sababu nini? Kwa sababu wakati timu inaanza season wa Minziro alikwenda kukabidhiwa timu mazoezini kwamba bana timu hii hapa. Nadhani suggestion nyingine za usajili alikuwa amesha na nini Ashazifanya kwa sababu taarifa za kuondoka
Ameshazifanya. Kwani ukiangalia ukipiga tathmini kidogo ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Prison msimu huu wanafika hata watano kweli?
Wapo na bwana, kuna wengine wamejaribu kuwaguruma kina Edwin Barua ambao wamekuja, kuna yule nani Joshua Nyantini.
Edwin Barua si kama alikuwepo pale, labda
Alikuwepo, lakini nafasi yake kwa msimu huu ndio imekuwa kubwa zaidi. Ya, kuna Joshua Nyantini, lakini kuna akina Jumanne Elfadhili wale ambao wapo kila siku na timu. Sasa mimi ninachokiona kwa Tanzania Prisons, ukiacha hayo yaliyoendelea na Minziro, ni majina yao yamekuwa ni yale yale kwa muda mrefu sana. Unamzungumza Benjamin Asukile ndo wako pale pale, Jumanne Elfadhili sijui utawakuta ndo
Wachezaji wanaotumika. Na wewe ukiangalia umeenda kina Asukile sasa hivi mara anzie benchi.
wenyewe, Yani kuna
Anatokea dakika za jioni ndo anacheza.
Labda hivi karibuni wamekuwa tu wakibahatika kubadilisha nini magolikipa wao kidogo wamekuwa wakibadilika. Sasa hivi yupo bwana mdogo na alitoka Hussein Abeli akaja, alikuwa nini Aaron Kalambo kasikosea, akatoka Aaron Kalambo akaja bwana mdogo Yona Amos ambaye sasa hivi ndio yupo kwenye nini, Yona yupo kwenye Kwa hiyo tukirudi kwenye issue ya makocha, kuna hizo scenario, mimi kuna naziona scenario tatu.
Okay, hebu
Cha kwanza, ugumu wa ligi ndio unasababisha makocha wanafukuzwa. Cha pili ni kuna mgawanyiko, mid table team zenyewe zina wachezaji wake, makocha wake wanafukuzwa kulingana na pressure ya viongozi. Umeona? Lakini tukirudi kwenye vilabu vikubwa kwa mfano Simba na Yanga, wachezaji wao, makocha wao asilimia kubwa wanafukuzwa kulingana na pressure ya mashabiki kwenda kwa nini? Kwa viongozi. Na issue mfano mzuri, issue ambayo imetokea hivi karibuni ya Simba na Robertinho kufukuzwa ni pressure ya mashabiki, lakini sio mpango wa viongozi. Kwa hiyo
Sasa hebu tutazame kwanza kwa Prison hapa. Kulikuwa na haja ya kumfukuza Minziro, sasa hivi ndo kwanza timu ligi imesimama na bado timu imecheza michezo 9 na katika michezo 9 Prison yupo nafasi ya 14 akiwa na pointi zake 7. Kulikuwa na haja ya kumfukuza ukizingatia kwamba dirisha la usajili haliko mbali, pengine angefanya maboresho.
Takwimu hazimbebi Takwimu zimesema kama amecheza mechi 9, sio?
Lakini bado mapema Beni, ukiangalia mechi 9 bado
Mechi 9, mechi nyingi sana. Maana yake ukipiga mechi 9 hapo umeshapoteza zaidi ya pointi ngapi? Unajua tunavyozungumza hivi sasa.
Pointi 9 kwa na mahesabu ni pointi 21, maana yake kama ameshinda.
Umeshapoteza. Maana yake kwenye pointi
Kwa hiyo kwenye pointi 21 unatoa hizi 7 unapata mabeni.
nafasi ya ngapi aliyopo sasa hizi?
Nafasi ya 14.
Nafasi ya 14 hapo ni yuko kwenye danger zone ya kushuka nini?
Yeah.
Ya kushuka daraja.
Maana yake nafasi ya 14 amepoteza pointi 14 ambazo angeshinda angekuwa na pointi 21 na pointi 7.
Pointi 10. Ya pointi 7 sasa hivi kwenye mechi 9.
Ya, kwa hiyo unachukua namba ambayo yupo nafasi ya 14 na pointi 7, unapata pointi ambazo angezipata endapo angeshinda michezo yote.
Hata ukisema labda kila mechi wao wanapata draw bado sio matokeo.
Wastani haumbebi bado.
Kwa hiyo nadhani kuondoka kwa Minziro kutokana na aina ya takwimu zake azizungumzi.
Lakini Minziro huyu akiwa na Geita Gold amesumbua sana Beni msimu uliopita akiwa na Geita mpaka Geita anacheza kunako ligi ya kombe la shirikisho ilicheza. Nini kinamkuta Minziro kwa sasa hivi Beni?
Hadi Minziro
Au muda wake wa kufundisha ndio umeisha?
kwa scenario ya Geita na Tanzania Prisons ni vitu viwili tofauti, kwa sababu alipandisha timu. Baada ya kuipandisha akaipewa timu Ndairagije. Umeona? Ndairagije akaiongoza nadhani kwenye mechi 3, mashabiki wakalalamika kwamba timu ni tofauti, inavyocheza ni tofauti na ilivyokuwa na Minziro.
Minziro
Ndairagije akafanyaje? Akaondolewa, akapandishwa, akabakishwa Minziro ambaye alikuwa ni assistant coach wa timu. Baadhi ya wachezaji hawakuondoka, walibaki wakina Edmund John hao tunao ya baadaye wakaongezeka wakina Ayubu Lianga, wakaongezeka akina Yusuf Kagoma, wakaongezeka watu kama akina Kevin Nashon.
akibakishwa. Na Saido kipindi anaenda Geita, Minziro alikuwepo.
Ilikuwa ni msimu wa pili, ilikuwa ni msimu wa pili.
Okay, kwa msimu wa pili.
Maana yake ni kwamba ni project ambayo Minziro alianza nayo.
Okay.
Hao kina Edmund John ambao tunawaona wamepanda na timu, akina Geoffrey Manyasi ambao sasa hivi ndo wameondoka, wale wamepanda na timu kutoka chini. Nani yule Chiro Mkama yule kapanda na timu toka daraja la kwanza amepanda nayo kwenda juu.
Kwenda ligi kuu na
Baadaye kabla hajasambana. Kwa hiyo ile project ambayo Minziro alipanda nayo Geita alikwenda kuongezea vitu vidogo na vikampa matokeo msimu wake wa kwanza akashiriki. Kwa hiyo kwa Tanzania Prisons mimi nadhani kama ulivyosema muda pengine na malengo, yani muda na malengo ya viongozi ni vitu vilikuwa ni vitu viwili tofauti, kwamba muda wa Minziro kuongeza vitu pengine kwenye dirisha dogo ulihitajika kuwepo, lakini viongozi huo muda hawakuwa nao kwamba tukuache dirisha dogo ongeza hawa watu ushindani ulikosekana. Hii ndio narudi kule kule, pressure ya viongozi na mipango ya muda mfupi kwa baadhi ya viongozi na ndio inakwamisha hii ndio tunaiona sasa kwamba baadhi ya makocha wanafukuzwa kwa ajili ya mipango mifupi ya viongozi. Na kingine ndio nimesema kwamba ugumu wa muda.
Beni, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kuna baadhi ya makocha wameonekana wamefukuzwa huku kwenye klabu moja, anaenda yani hakai muda mrefu anachukua na klabu nyingine. Yaani klabu ilikuwa na consistency mbaya ya matokeo. Baada ya ujio wa kocha yule ambaye amefukuzwa huku akaenda kule, nenda kupata matokeo. Mfano mzuri ni kwa Ihefu, Zuberi Katwila kaondoka pale, anaenda kuichukua Mtibwa. Mechi yake ya kwanza anapata ushindi. Hii scenario inaleta tafasiri gani kwenye soka letu la Tanzania ukizingatia huko alikotoka ilionekana matokeo ni mabaya, lakini alikoenda timu inafanya vizuri?
Kwa Minziro labda ni kidogo kwa Zuberi Katwila, mechi yake ya kwanza ndo alishinda na Mtibwa Sugar mabao 3-1.
Okay.
Alishinda dhidi ya Geita Gold mabao 3-1. Sasa mechi zilizofuata alikwenda kucheza na KMC akapoteza kwa bao 1-0.
Uhuru pale.
Kwa hiyo bado akarudi nyumbani akatoka akapoteza dhidi ya JKT Tanzania. Hiyo kwa mimi binafsi kwa JKT Tanzania kwa issue ya kusema labda makocha watakuwa wanafanya vizuri inategemeana na aina ya wachezaji ambao kocha anawakuta kwenye timu na viongozi wamempa malengo gani kocha ambaye anakwenda pale. Na bahati nzuri au bahati mbaya inavyokuaga, timu yote ikipata mwalimu mpya, asilimia kubwa huwa kuna ile morali ya wachezaji kupambana kumwaminisha mwalimu kwamba mimi ni bora. Si umeona? Nikutolee mfano mzuri. Chelsea walimchukua Graham Potter kutoka Brighton, wakawa wanaamini kwamba akiwa moto kweli kweli na Brighton yake pale anamtandika mtu kweli kweli.
Na kipindi hicho akiwa moto kweli kweli. Okay.
Lakini walivyompeleka Chelsea timu kubwa ambayo ina kila kitu, akafeli.
Akashindwa kudeliver kile kitu ambacho akiwa akifanya akiwa Brighton.
Akashindwa kudeliver kila ambacho watu mchukua hata nenda hata Bayern Munich. Wanamchukua Julian Nagelsmann kutoka RB Leipzig na nani Mönchengladbach wanamleta Bayern, akafika pale na akafeli.
Yes.
Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ni mipango ya timu na wale unawakuta pale, je, wana
Okay. The same to nani Manchester United wamemchukua Erik ten Hag akiwa moto na Ajax.
nini? Ya Ten Hag akiwa moto na Ajax, lakini sasa hivi tunazungumza Ni vitu viwili tofauti, na usajili kafanya yeye mwenyewe na msimu wake wa pili akiwa na timu.
So Beni, kuna haja ya kuchukua kwa kipindi kama hichi ambacho kocha, timu imemfukuza kocha na baadhi ya wachezaji wapo kambini kwa ajili ya kuweza kusubiria kuendelea kwa ligi. Kuna haja ya hivi vilabu vya namna hivi vifanyeje ili kusudi pengine kuweza kufufuka kutoka kwenye janga ambalo walikuwa wanaliona kwa mbele za baada ya kuliona kwa kumuondosha mwalimu? Wafanyeje hawa watu ili kusudi kuweza kufanya vizuri zaidi?
Janga letu halitotibika kama viongozi wenyewe wasipofanya sasa kuangalia ni wapi tunahitaji tufanye maboresho. Shida kwa mfano, nitolee mfano shida ya Tanzania Prisons. Ukiwatazama shida yao ni eneo la kujilinda na eneo la kushambulia. Wana safu butu sana ya ushambuliaji na wana safu butu sana ya kujilinda. Umeona? Lakini kwa vilabu vingine, kwa mfano Simba ambao na wenyewe tunawazungumza hapa hawana mwalimu, safu yao ya kujilinda ni butu, lakini safu yao ya kushambulia iko bora, ni sehemu ya kufanya marekebisho. Kwa Namungo shida yao ni safu yao ya kushambulia ni nikasema ni butu, lakini safu yao kujilinda iko vizuri. Si umeona? Wanaruhusu, nadhani mechi ambayo wameruhusu magoli mengi ni mechi dhidi ya Singida Fountain Gate ambao walifunga bao 3-2 wakiwa uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo Ya magoli 5 mechi moja.
Magoli 5 mechi moja.
Nyingine nadhani kama kuna mechi imezidi magoli 3, sidhani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kazi ya ziada, hata viongozi wenyewe wasiangalie tu mwalimu, waangalie sasa ripoti ya mwalimu, shida ni nini, tukufanyie nini. Si umeona? Japo kwa hata makocha wetu na wenyewe sasa wazao wamekuwa waeleweki, unawaambia hiki wao wanaingiza masuala ya Uswahili na vitu vingine kama hivi.
Na je, pengine kuna haja ya vilabu ambavyo vinapanda ligi au vilabu ambavyo vimekaa kwenye ligi muda mrefu kuweza kutengeneza kocha kutoka katika benchi lao? Kwa mfano hii leo tunavyozungumza, Prison haina kocha na ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wa Kongo wako pale. Kuna haja ya pengine baadhi ya wale wachezaji waliokaa kwa muda mrefu kupewa timu na kuweza kuisaidia kufanya chochote katika kipindi hiki cha mpito.
Yes, lazima wawepo. Lazima wawepo. Yupo Shabani Mtupa ambaye ana timu muda mrefu toka kipindi kile cha nani yule ambaye ameondoka, Samba de nani yule ambaye alikuwepo kipindi Salum Mayanga.
Yes, Mayanga.
Ambaye aliondoka akaja nani yule ambaye ametimkia zake Mashujaa, nani yule
Zuberi nani Mashujaa si ametoka Zanzibar.
ambaye ametimkia zake Alitoka Zenji akaja kufundisha hapo, ndo baada ya kutoa na Malindi ubingwa wa Mapinduzi akaja Tanzania Prisons.
Alikuja Prison.
Yeah, anaitwa Mohamed Bales.
Hey, Bales.
Yeah, ambaye ndo mara ya mwisho ndo alikuwa na kikosi cha Tanzania Prisons. Kwa hiyo ni aliyopo Shabani Mtupa, benchi nzima aliondoka, ameondoka mwalimu peke yake. Kwa hiyo hao ndo watakuwa kama makiateka wa timu, na Benjamin Asukile kama naye ameshajiongeza kama mwenzake alivyofanya Pononga ameshaingia labda darasani. Yes,
Kupiga kitabu cha ukocha. Nafasi zipo.
Nafasi zipo.
Na mimi ningeshauri tu kwamba wale wachezaji ambao wangekuwa wale wanaokaa na timu kwa muda mrefu, wamecheza, wameitumikia, sio mbaya kuingia kuchukua kozi ya ukocha. Sasa kufuatia sakata hilo ni Prison imekamilisha idadi ya vilabu kama 8.
Vilabu nane, Na hivyo vilabu 8 kuna timu mbili, kuna timu moja ishafukuza makocha wawili.
Nane ambavyo vimefukuza makocha. Wawili ambao ni Singida Fountain Gate.
Singida Fountain,
Na nikukumbushe tu kwamba mtazamaji, mpaka sasa hivi nikukumbushe mtazamaji ni kwamba toka ligi kuu ya NBC imeanza ni timu 8 pekee ambazo tayari zimeweza kuwafukuza makocha, hawana chao, thank you zimeshawahusu. Na miongoni mwa vilabu hivyo ni Simba Sport Club, tunaanza na timu kubwa pamoja na ikifuatiwa na timu ya Singida Big Star ambayo yenyewe tayari imeshawatimua makocha wawili, lakini pia klabu ya Ihefu imeshamfukuza kocha, Coastal Union, Tanzania Prison ambayo pia imeweza kumfukuza kocha, Mtibwa Sugar pia ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kumfukuza kocha licha ya kwamba ameshapata kocha mwingine. Na katika vilabu hivi ambavyo nimekutajia ni kwamba klabu ya Simba ambayo mpaka sasa hivi haina kocha na yenyewe ipo nafasi ya 3 kwenye msimu wa ligi kuu ya NBC Premier ikiwa na pointi zake 19, lakini pia ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Lakini timu nyingine ni Singida Big Star yenyewe na alama zake 12 ikiwa nafasi ya 7. Na hawa hapa Namungo wapo nafasi ya 10 wakiwa na michezo yao 9 na alama zao 8. Lakini pia Ihefu ambao pia walimfukuza kocha hapo nafasi ya 11, 12 wakiwa na alama zake 8 na michezo yao 9. Coastal Union wana michezo 9 na pointi 7. Tanzania Prison Wana michezo 9 na pointi 7 wakiwa nafasi ya 14, lakini nafasi ya mwisho ni Mtibwa Sugar ambaye anashikilia mkia akiwa na pointi zake 8 akiwa amecheza michezo yake 9. Beni, kuna lingine la kuongezea pengine kama?
Mimi nataka nitoe tu idadi ya timu ambazo mpaka sasa.
Hebu tudokezee tu tupate.
Hawa. Tutakuja kuwazungumza baada ya wao
Okay, sawa. Mara baada ya kutimia ndo tutakuja kuzungumza tena akitimia.
Baada ya Christmas afu tutakuja
Okay, sawa. Sisi tuseme hatuna la ziada. Ulikuwa nami Karebo Mashaka, lakini pia mchambuzi wa masuala ya soka Benedicto Misana ameweza kuchambua kiundani zaidi kuelekea yale mambo ambayo yanatokea na yanayoendelea kutokea katika uga wa kimichezo. Nyuma kamera ni Goodluck Muhete ambaye aliweza kufanya video hii iweze kuonekana angavu kabisa. Sisi tukuambie kwamba endelea kutazama video zetu, usubscribe na kushare, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazoendelea ulimwenguni kote. Asante.